Nathaniel Shibira. Sisi wananchi tumehuzunika sana. Maisha ya watu wa Kenya yako juu sana, na wale wabunge wetu tulichagua waende kututengenezea vitu maisha yetu yao mazuri katika bunge, wametugeuka. Sasa ndio wanapandisha ushuru kwa raia, na raia wamefinyika, wamestrain kabisa. Inaonekana maisha sasa ya watu wa Kenya iko na shida. Sisi kila wakati tumesikia Honorable Deputy President Ruto akisema tumejenga mabarabara, tumejenga hospitali, tumeleta electricity, tumefanya hii. Sisi tulikuwa tunafurahi tukifikiria hao walikuwa wanafanya hivyo, kumbe hii yote ni madeni. Sasa wamekopa hiyo vitu yote, sasa wanaletea Kenya mzigo mkubwa sana. Nataka kuambia rais aangalie vizuri hii mambo, kwa sababu raia watafinyika sana. Waangalie njia zingine bila kufinyilia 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 raia. Sisi tunajua Kenya yetu ina pesa. Shida ya Kenya tu ni wakubwa wetu kuiba hizo pesa. Pesa ambazo zinaibwa katika nchi yetu ya Kenya kwa mwaka ni nyingi kushinda hata zile wanafinyilia raia wawalipie yale madeni.
Hii VAT imekuja imeaffect sasa sisi watu wenye kufanya biashara wengi na hata mwananchi wa kawaida. Kama sasa hatujui tunaweza kuanzia wapi, kwa maana tunaona kama serikali ya Kenya inapeleka wananchi wa Kenya vibaya sana. Hii kitu ambapo wameleta hii VAT ya 8% ime affect everybody, hata yule mwananchi maskini ime affect, kwa maana tunafikiria namna ya kuanza maisha na tunaona maisha ni magumu. Kama mimi mfanyibiashara nilikuwa nanunua simiti karibu shilingi 640, saa hii nataka kununua simiti kwa shilingi 670. Na hii kitu wangeongeza tu mafuta, hizi commodities zingine zingejiongeza zenyewe. Na mimi naomba rais, hizi vitu ambao wanafanya alafu wanakuja parliament kama wameshapitisha hiki kitu, ni makosa sana katika nchi yetu ya Kenya. Wakenya ni matajiri na Wakenya ni maskini. Utajiri huko Kenya unaumiza wale Wakenya ambao ni mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida anangoja miaka 5, alafu Wakenya wale ambao ni viongozi wanakuja kuwahonga ndio wawapigie kura. Baada ya kuwapigia kura tena wanawalipia ushuru. So tunafanya kazi gani? Kama unaweza kuandika kuajiri mtu alafu kisha mwajiri huyo mtu tena pia anataka kula kutoka kwako. So sisi wananchi wa kawaida katika hii nchi ya serikali ya Kenya wanatuua, kwa maana saa hizi Wachina wamekuja hapa Kenya, wamenunua tayari nchi ya Kenya, ndio tunalipa madeni yale ambao hatujui ilitumika kwa njia gani.
Wahenga wakisema mpanda ngazi hushuka. Wabunge wetu wamepanda ngazi, wametusahau sisi hapa chini, lakini tunajua baadaye watashuka tu, watatupata tu hapa chini, tutawangojea pale. Lubo khubola ndi uninanga ikulu nasi ikulu kabisa, alakalukha hasi akhandi alakhunyola sa khuli hano. Ama kwa saa zingine nasema usiwache mbachao kwa msala upitao. Batirichi babolanga ukha ononya munzu mubere tawe nurulamu ta, shichira kama kapire nudukolo khandi munzu mwenumu. So tunasema ukhania mmahika ta, because you'll use that another.
Ketegerwe irikora. Na irikora ni kitu ambapo ni ile mgomba wa ndizi, ukitoa kamba zake, mtu akiwa ametusumbua sana, huwa tunachukua hiyo mgomba wa ndizi, kwa maana tunajua kwamba hii mgomba wa ndizi inakatika haraka, na huwa tunatega, tunafanya mtego wetu, tunatega na hiyo mgomba wa ndizi ili ukija utakatika na utarudi. Kwibilo kaze Tunasema ya kwamba kama saa hizi tulikupigia kura alafu na tusahau sisi wananchi wa Kenya, huwa tunasema ya kwamba utasahau, utarudi tena kuja kutuuliza kura.